Jinsi wazo linavyoweza kufanya kazi. Sasa kama wazo, idea, wazo Kinyakyusa mnasema nini? Alafu wakikinga jiandae pia. Wazo kwa Kinyakyusa ni nini? Inongono. Oh, ijinongono. Asante sana. Hilo ni nini? Wazo. Kitu chochote katika ulimwengu huu kilianza na nini? Wazo. Dunia iliumbwa ilitokana na nini? Mungu akasema na tuumbe unaona mawazo. Mungu alikaa akasema tuumbe mtu, huenda asitusumbue, akawa mwenzetu. Kwa hiyo na mawazo yanatokaga wapi? Moyoni au akilini? Sio moyoni. Wanaposema moyo wana maana nini? Akili. Kwa hiyo sio na shida. Kuna vitu vingine huwa vinatamkwa kwa namna fulani lakini havina maana ile. Sasa ikiwa akili ndio zinaweza zikaleta mambo ya hali ya juu, inatakiwa tulinde akili kiasi gani? Bwana, nakwambia mboga za majani ndio zinafaa kula ili akili yake iwe mzuri, kula mboga za majani. Kwa sababu hapa ndiko inakotoka mawazo, ideas. Kiwira. Ili Kiwira iendelee inahitaji nini? Moja, wazo. Mbili, washiriki. Jamani, sawa? Washiriki mnahitajika. Washiriki ambao wako na mawazo ya kuleta maendeleo kwa ajili ya hapa. Kila kitu kimeanzia wazo. Asante sana. Yule mtu alikaa akawaza kaandika juu ya corona. Siku moja nienda kwenye kanisa moja, tukafanya uamsho. Tumemaliza uamsho, kijana akanyosha mkono. Nikamwambia kijana, usianze mambo ya kunyosha mkono wakati uamsho haujafika mwisho. Akasema, mchungaji, naomba uniruhusu. Nikamwambia kijana kaa chini. Akasema mchungaji, mimi sitakaa mpaka umeniruhusu. Hata kama nitakuwa nimekaa chini, lakini mawazo yangu yamesimama mpaka utakaponipatia nini. Nikasema haya bwana, ongea. Akasema uamsho huu umenigusa na sasa hivi naondoka kwenda machimboni. Kwenda wapi? Nikifika tu muniombe, muniite mbele, yeye anatupatia mawazo. Muniite mbele ya kanisa, muniwekee mikono, muniombee. Nitaenda siku ya kwanza nitachimba dhahabu, nitapata dhahabu kubwa, nitaleta pesa, tutawezeka kanisa letu. Hilo ni wazo au sio wazo? Zuri au baya? Watu wengine wakasema bwana, unajua hayo mambo yalikuwa ni wakati wa kina Elisha na kina Elia. Siku hizi kwetu tutamuombea huyu mtu apate dhahabu. Nikasema washiriki, ngoja tujaribu. Hivi kijana ameonyesha nia ya namna hii, tukamweka katikati, Mungu bariki, wengine wasema akapate dhahabu kubwa hivi, wengine kama kidole, wengine nini. Kila mtu akasema aliweza kusoma. Kijana akasema kesho asubuhi jambo la kwanza mnipatie, na mnipatie sadaka ya kanisa ya nauli ya kwenda. Watu wakasema huyu naye anaonekana sio mtu wa Mungu. Anaweza kuomba sadaka tena. Mwingine akasema jamani, sasa mimi nitajitolea, niko na kaduka kangu pale ka jumla, nitachukua kahela kadogo nitampatia. Lakini kijana tukupatie hizi hela sasa. Akampa hela kijana akaondoka asubuhi, akaenda kununua koleo ile nani ya kuchujia dhahabu na kila kitu, akaondoka. Safari ya siku 7 polini. Chakula chake amefunga mihogo, viazi vya kuchemsha, maji ya kunywa yaliyochemshwa, maana msabato anakunywa maji salama. Safari ya kazi, akafika machimboni. Akasema Mungu, kesho asubuhi nitaamka saa 12. Nitakapofika mahali ndege kunguru aende akatue pale. Nikifika tu anione hapo aruke pale, nisichimbe hata mita 2 kuti zangu. Kama wewe Mungu wa kweli upo na unaishi. Akamjaribu nani? Mungu. Yule kijana anaamka asubuhi, anafika kwenye kiwanja cha kuchimba, anaona ndege anaruka. Idea, mawazo. Watu wenye mawazo wanaweza kupindua kanisa letu likawa na maendeleo ya hali ya juu mpaka kila mtu hapa Kiwira akashangaa, hawa Wasabato wamekula nini hawa? Mawazo. Chunga sana hii sehemu hii. Ina uzima au kifo hapo.
Na wengine wanachezea hapa, wanakunywa kunywa pombe, wanapachezea chezea hapa. Washa pombe kwa siri au kwa hadharani, acha ile kitu inakuharibia hapa, na hapa ndio chemi chemi ya uzima iko hapa. Tuko pamoja? Wazo lilianza na kijana, akaondoka akaenda machimboni. Kufika asubuhi ndege anaruka, kaanza beshi ya kwanza, anamaliza mita moja kwenda chini, anasikia kitu kimelia mkao. Anagusa hivi, dhahabu iko hivi. Akasema, Mungu nilikuwa sijakujua. Sasa nimefanya nini? Nilikuwa nasoma lesson we. Vitu darasa la ubatizo nilikuwa sijakujua, leo ndio nimekuja. Kumbe ndivyo ulivyo. Upo, unasikia, unajibu maombi, asante. Kesho asubuhi naondoka. Semeni amina. Jioni shetani akaja akasema, wewe ndio mjinga. Ya Mungu umeshapata sawa, ya kwako je? Akasema, lakini kweli ngoja hii niuze nipate hata kamtaji kakuka kama nani, alafu akaiuza. Kwanza wakamdhulumu. Maana ajui hata vipimo vinapimwaga namna gani. Wakamdhulumu. Walipomdhulumu akapata ugonjwa wa kuharisha na kutapika damu. Sijui kama ushakuona ule ugonjwa. Ule ugonjwa unaambukiza, ni hatari. Kijana mpaka macho yakawa meupe, damu imekwisha. Watu walienda kumwangalia sema huyu leo jioni anakufa. Na mtu anasema, kijana, wewe tubu dhambi zako utapona, hapa machimboni nani anakujua wewe? Kijana akasema, Mungu, sasa mimi naomba hivi. Yeye alikuwa anajua kuongea na Mungu. Naomba hivi, niponye. Ukiniponya sitarudia tena. Yaani nikipona tu sitafanya nini? Sitarudia kabisa. Haya maneno mimi nimeacha. Tena akasema mimi naapa kabisa Mungu, nakwambia Mungu unisikilize. Bwana anakuta nguvu zimeanza kurudi, anaamka anaanza kutembea. Mshoke. Jamani. Tena akasema Mungu nimekujua jinsi mara ya ngapi? Huenda wewe ukapata nafasi hii. Mwenzio alipata ngapi? Ndege yule yule, maeneo yale yale. Nikipata tu ni mguu na njia. Hajafika mita moja, kubwa zaidi ya ile ya kwanza. Kesho asubuhi 11 naanza safari. Usiku shetani tena akaja. Kwani shetani anachokaga? Anachokaga? Achoke wakati hajakamilisha kazi yake. Akasema, kijana, pale ilikuwa kama tu ni tatizo. Wale waliokudhulumu mbona washaondoka? Uza tena. Akasema, lakini hapana, safari bwana, hapana. Shetani wewe toka tu. Mimi hapa sikubali. Akachukua dhahabu yake kanisani. Anasema sasa, jamani, ile kitu sijamega, ile nifanye upuzi mmoja, sasa tumekusamehe kwa ile. Wakaichukua, wakaenda wakauza, wakaezeka nini? Wazo. Tukipata hata watu wawili tu au watatu hapa kanisani ambao wana mawazo, tutafika mbali.